Kesha la asubuhi, Oktoba 22 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako maishani mwetu. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umekuwa ukijibu maombi yetu, kwa namna ambavyo umetulinda na kututunza, kwa namna ambavyo umempatia kila mmoja mahitaji yake binafsi. Jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo kwa umoja wetu tunaomba kwa ajili ya wagonjwa. Fanya uponyaji kwao. Magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kiroho, yote tunayakabidhi mikononi mwako. Wewe ndiye tabibu mkuu, fanya uponyaji sawasawa na mapenzi yako. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika pia uwepo wa Roho wako Mtakatifu uwe pamoja nasi. Enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema agano jipya katika damu yangu. Luka Mtakatifu sura ya 22 na ile aya ya 20 inasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa kushiriki na wanafunzi wake mkate na divai, Kristo aliahidi kwao kuwa mkombozi wao. Aliwakabidhi agano jipya ambalo kwa wote wanaomkubali wanakuwa watoto wa Mungu na warithi pamoja na Kristo. Kwa agano hili, kila baraka ambayo mbingu ingeweza kumpa kwa maisha haya na yajayo ilikuwa yao. Agano hili lilikuwa liidhinishwe kwa damu ya Kristo, na uendeshaji wa kaida hii ulikusudiwa kuweka mbele ya wanafunzi daima kafara isiyo kifani iliyotolewa kwa ajili ya kila mmoja wao binafsi kama sehemu ya jamii ya wanadamu wote walioanguka. Lakini huduma ya meza ya Bwana haikuwa kipindi cha huzuni. Hii haikuwa kusudi lake. Wakati wanafunzi wa Bwana wanakusanyika karibu na meza yake, hawapaswi kukumbuka na kuomboleza mapungufu yao. Hawapaswi kufikiria kuhusu uzoefu wao wa kidini wa zamani, iwe uzoefu huo umekuwa wenye kuleta heshima au kudhoofisha. Hawapaswi kukumbuka tofauti kati yao na ndugu zao. Huduma ya maandalizi imebeba haya yote: uchunguzi binafsi, kutubu dhambi, kupatanisha tofauti, vyote vimefanyika. Sasa wanaweza kukutana na Kristo. Hawapaswi kusimama katika kivuli cha msalaba, bali katika nuru yake inayookoa. Wanapaswa kufungua roho kwa miale ing'aayo ya jua la haki, kwa mioyo iliyosafishwa na damu yenye thamani zaidi ya Kristo, katika ufahamu kamili wa kuwepo kwake, ingawa haonekani. Wanapaswa kusikia maneno yake. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Yohana 14:27. Dhabihu ya upatanisho ni kamili na ya kutosha. Agano Jipya ndilo lililotiwa muhuri kwa damu yake ambayo ilimwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kristo aliyatangaza haya katika meza ya Bwana. Katika kikombe hiki kuna matokeo kwa wale wanaokunywa kwa imani, kuleta amani na kutakasa nafsi. Ni zeri ya Gileadi ambayo Mungu ametoa kurejesha afya na uzima wa kiroho kwa roho iliyopotoka kwa dhambi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.